Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na kijana wake Simba, CEO wa Wasafi na WCB kiujumla. Mama Dangote bana ameweza kuposti picha za kijana wake, mtoto wake pendwa kabisa. Wanasema kwamba bila Simba hata kina Mama Dangote tusingewajua. Na kina Esma wenyewe wanakiri kwamba bila Diamond Platnumz manake wao pia wasingejulikana wanafanya mishe gani hapa mjini. Na Esma wanasema kwamba huenda mimi ningekuwa nauza mandazi uwanja wa fisi au vitumbua. Rom Jones pia anasema kwamba Diamond ndo kila kitu, huenda bila yeye tungekuwa Kigoma tunauza mawese, umeona? Kwa hiyo unaona ni mwamba fulani ambao anamappreciate sana. Sasa Mama Dangote kuja kuposti picha hizo za Diamond Platnumz akiwa kwenye muonekano fulani hivi. Na hisi itakuwa ni video inataka kushuka muda sio mrefu, kwa sababu asubuhi tumeweza kumwona Diamond ameposti kipande fulani katika video. Unaona kabisa hii hapa kama vile wapo location. Hizi picha pia unaziona za location kabisa kwa maandalizi ya new video inakuja mjini. Wanasema unaambiwa mashabiki wa Mondi wakae mkao wa kula, muda sio mrefu kinaweza kikanuka. Na sasa hivi yuko South Africa. Tumetoka kuletea hapo, kuna video yuko kwa Zari anakula vitu kama vile mamsosi ya kutosha, na kuna picha zingine pia Diamond ameweza kupost kwenye Insta story akiwa na yule Adams ambaye ni kakake na mwanadada Zari the Boss Lady. Mama Dangote amekuja kuposti picha hizo na kuja kusema kwamba kubwa la madui, Kalibashani, Kalibanda mzee Ashanti, kubwa la madui Kalibashani Kalibanda mzee Ashanti, kwamba wewe ndio kubwa la madui. Maana kuna watu wengine wanasema kwamba unavuta unga, wengine wanasema hiki, wengine wanasema kwamba una roho mbaya, wengine wanasema kwamba una chuki. Wote hao ni maadui wa Simba. Kwa Mama Dangote anasema kwamba wewe ndo kubwa la madui, kubwa la madui Kalibashani Kalikabanda mzee Ashanti, majina ya Kihindi haya Mama Dangote. Kalikabani Kalikabashanda sima nini, unaona majina ya Kihindi kabisa. Unasema kwamba location bila shaka new song. Unasema kwamba sawa sawa mama, awe kubwa la madui ila tuandako unaona hapo kaandika astagfirullah astagfirullah, sina maana gani? Unasema kwamba Simba kama Simba, Simba ni moto. Unasema kwamba mzee Ashanti, hapo akacheka. Unasema kwamba litakufa jitu Mama Dangote, muda sio mrefu linakufa jitu. Huyu anasema kwamba Simba kwenye ubora wako. Unasema kwamba huyu ndo maana halisi ya msanii, kuanzia muonekano na jinsi anavyojiweka. Hakika huyu ndo maana, huyu ndo nembo ya taifa anayewakilisha vizuri sana. Nimeona pia kuna sehemu kwa sema kwamba Diamond anavyojiweka, anajiweka kwenye muonekano mzuri wakionekana, yani wa kisanii, wa kistar. Sio msanii unakuwa unavaa nguo ambazo haziendani na usanii wako. Unavaa nguo za kama vile unaenda msikitini, unaenda kanisani. Kwa hiyo sometimes inabidi ujiachie macheni, manini, matatu mwili mzima kama Mondi anavyofanya, kuweza kunogesha kabisa, au ni swag mojawapo kwenye kazi yako ya muziki. Unasema kwamba mbona kama vile eti kavuta ni aje ni aje. Sasa Shamte yuko wapi jamani? Anasema kwamba ndo nini sasa kwani Mama Dangote hiki? Kweli pungu kama nilivyoambiwa. Kweli huyu ni pungu kama nilivyoambiwa. Anasema kwamba Bimdashi, unamuelewa sana kijana wako. Sadala Mapoda. Jamani, ile jina ila Mapoda linataka kupita sasa jamani, sio poa. Sasa hivi Diamond inabidi utafute utaratibu wa kuweza kujisafisha, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba si wewe ni mtumiaji, unabugia dawa, unatumia madawa ambayo sio mazuri, madawa ya kulevya. Kwa hiyo watu washaamini, inabidi na wewe pia uje uclear ili anga iweze kuwa safi. Watu sasa hivi wakikuona unafanya kitu fulani watakuwa wanaamini kweli unavuta unga. Wanasema kwamba tatizo ni ngada tu, tatizo ni ngada tu ya Rabi amnusuru Mwenyezi Mungu. Msaidie kijana huyu. Wanasema kwamba piga kazi Simba, wapige genge, wapige kelele, lakini wewe endelea kupiga madorali. Sisi tunakutambua kama only star in Africa. Wewe ndo mwakilishi wetu wa Tanzania. Piga kazi mzee baba, wala usiumbishwe na maneno ya watu. Wewe anasema kwamba nimesema kweli Simba ndo teacher, Konde mwanafunzi, mtake mstake. Wanasema kwamba kubwa la taifa bigi. Jamani, eti kubwa la taifa big teja, sio kubwa la maadui. Mama Dangote, tengua kauli yako mama. Hujasikia Harmonize na dada wa taifa alichokisema kwamba mwanao ni teja? Jamani, hapana, si ya kuendelea haya. Wanasema kwamba ujinga umemjaa tu kijana wako Mama Dangote, usimsifie, hana lolote. Wanasema kwamba du, nimeelewa mwamba.
Nimemuelewa mwamba anajua kujiweka kistaa kiukweli. Watoto wamelala hawatasimama hata moja kwa Simba. Simba mama, hongera sana kwa kutetea star mkubwa Afrika. Anasema kwamba mimi kama mimi naliita jitu la miraba sita. Mama Dangote, huyu mtoto ni kiboko sana. Hongera sana bi mkubwa. Anasema kwamba roho bi mkubwa, kama kweli mwanenu wanatumia ile kitu Makonde aliyosema, isee fanya jambo ache mara moja. Sisi tunatamba kwa ajili yake mashabiki, akitumia ile mambo kitu tutampoteza muda sio mrefu kwenye game. Aone mifano ya watangulizi wake wako hoi kiuchumi, hawana kitu chochote. Ile issue inamaliza pesa. Mama, tunakuomba please mshauri mwanao aache kama ni kweli alichokisema mjomba Nchumali. Kwa hao ni mashabiki wa Mondi wanasema kwamba kama ni kweli mama alichokisema Harmonize ni cha ukweli, basi tunaomba ukae na kijana wako mshauri, kwa sababu wao wanampenda mashabiki, hawataki kumwona anapotea kiuchumi na kwenye mziki. Hawataki kabisa kusikia habari kwamba Harmonize Diamond alikuwepo alishagafulia, hana issue yoyote. Wanataka aendelee kuwa top. Wasema kwamba jamani, Lil Wayne alianza hivi hivi, hela zake zikamlevya, akaanza kutumia madude na slap za kutosha, ikafikia point akawa kama vile kitoto kidogo, yani akawa mwembamba akakonda. Mwisho siku alikuja kuyaacha, lakini haya mambo ni mabaya sana. Wanasema mwenye nchi yake huyu, hata akimsema vipi Mama Dangote huyu ndo mwakilishi wetu. Hongera sana. Nasema Mama Dangote Pianda Shine Anshinege Michael ndidi kofi kubwa la SS kaandika nini hiki nsini Kibantu. Unasema kwamba huyo ni Freemason. Anasema kwamba huyu tumwite Mobutu Sese Seko, maana sasa hivi kaweka staili ya Mabutu, inabidi tumwite Mobutu Sese Seko, anaendana nalo jina hilo. Sasa kama mama anaingilia ugomvi wa watu. Sasa mwanao vipi, bado hajakasirika tu, hajaathirika na unga waliosema kina Harmonize. Sasa kwa huyu ni mnyama Simba, mimi naamini wanamsingizia tu. Sasa kwamba teja kama teja, yani jamani Wasafi. Sasa kwamba pete hizo jamani zinanitia wasiwasi, huenda huyu jamaa ni tu hizo pete zinanitia wasiwasi mama, itakuwa ni mfuasi wa Simba au wa Yanga. Sasa kwamba mzee Ashanti au Amrish Kapoor, kijana mpambanaji, hajawahi kukata tamaa, anaendelea kufungulia njia watu wengine wote wanaomchukia. Ni roho mbaya tu hizo, hakuna cha maana hapo. Nasema kama mama umenikumbusha mbali sana Ashanti, mzee Kapoor, kipindi hicho nafuatilia movie za Kihindi. Mama tunakupenda pia. Wanasema kwamba mama mkwe wangu jamani, kwa nini lakini ona sasa kijana hizo nywele kama mchawi kalamba. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Naona comment nyingi za mtukana sana Mondi, na mama mtu anamwambia kwamba mwanao asiva ameshakuwa teja. Wewe una maoni gani? Ndio kisha comment kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.